Hujafa hujaumbika. Ni nadra sana mtu kufikiria maisha yake angekuwa vipi iwapo angekuwa na matatizo fulani ya kimaumbile.
Tondu nĩmenyete mũnyũmbi arĩ bata na niĩ nĩkĩo nguga ndirĩ muoyo ũguo tũhũ. Hakuna kazi yenye sifanyi ya nywele, nashuka na weave, nafanya blow dry, nafanya hii kazi yote ya nywele.
Lydia alipoteza uwezo wa kuona baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari kwa miaka 20 na kisha kupata ajali ya pikipiki.
Ikagongwa this side, my right side, ikagongwa na mishipa ikaingiza damu kwa macho.
Yaliyofuata ni historia iliyoegemea kukata tamaa, kutafuta ushauri nasaha na hatimaye kuamua kupambana na maisha.
Nilikaa kwa muda kusema ati mimi si blind cause nilikuwa naona tu macho, hata kama daktari alikuwa amesema macho imeenda, mimi nilikuwa nasema tu macho yangu itakuja rudi. But nilikuja tu ku accept with time.
Na hivyo safari ya kupata mafunzo ya kumwezesha kuendelea na kazi yake ya ususi katika hali hiyo geni
After 20 meters, turn right, then 5 meters, you walk straight.
ndio hali wanaojipata 90% ya walio hapa katika taasisi ya mafunzo kwa wasio na uwezo wa kuona Machakos.
Tunawafunza kushona viatu, tunawafunza useremala ama carpentry and joinery, tunawafunza block laying, those are the basics of masonry. Pia tunawafunza dressmaking, kushona sweta ama knitting. Tunawafunza kusoma sasa kwa braille. Braille machine hiyo ambayo anapaswa kuwa nayo inauzwa shilingi 87,000. Kwa hivyo iko nayo changamoto ya hizo specialized equipments haziko Kenya, zingine ni za kutoka nje na ziko ghali sana kununua.
Sio rahisi, kwani hata kimasomo inakuwa kama kwenda chekechea ukubwani. Lakini la muhimu, wanajifunza kujikubali na kujaribu kurejelea maisha yao ya hapo awali.
Nilikuwa nimepanga kuolewa, lakini ole wangu wakati nilipopotea macho, machali wakaanza kuona sifai. Sasa wakaanza kunirukaruka, lakini naamini
Sasa akiweka bidii kurejelea kazi yake ya ufundi.
tunatumia shindano kama ya watu wa kawaida yenye iko na sharp ends na the hole, na tunaitumia hivi, hatutegemei kuwekewa uzi. Ile ujuzi nimepata si ya kwenda kuwaso kwa watu, ni kwenda kufungua biashara yangu.
Mwili umelegea.
Mafunzo hapa yakiwa ya kila aina, ili mradi yanahusisha viungo. Walio bado kwenye mafunzo wakitiwa moyo na wenzao ambao sasa tayari wamepata ajira na wanafurahia matunda ya kazi ya mikono yao. Watu 13 wanafanya kazi ya kukanda hapa wakitumia teknolojia ya Kijapani almaarufu shiatsu.
Shiatsu mtu anafanyiwa tu na nguo zake, mradi hizo nguo ziko nyepesi, sio nzito, kwa sababu tunatumia mikono tu kwa kufinya.
Mtu ambaye ako na ulemavu fulani anaonekana kama ni ishara mbaya kwa familia, na kwa sababu hiyo labda anaweza fungiwa nyumbani, hata watu wasikubali, watu wao wasikubali kumtoa nje, na sababu hiyo inakuwa ngumu hata kumpeleka kwa mafundisho.
Hawa hapa wakiwa kielelezo kuwa ulemavu sio mwisho wa maisha. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.